Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na pale tulipoacha jana katika Surat Maryam, baada ya kuelezea yale maneno alikuwa akisema mwenyewe Isa wakati mamake alipoashiria, fa asharat ilayhi, kasema qala inni abdullah. Kaanza kwa kauli inni abdullah na akamalizia barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika, haya yote tunazungumza, wadhkur fi kitabi Maryam, mpaka kufikia hapa, yote yale kuhusu Isa ibn Maryam. Dhalika Isa ibn Maryam, ana yote haya kuhusu habari ya Isa ndio alokusudiwa kwa kupitia njia ya mamake alimzaa bila baba, na haya yote ni qaula alhaq. Qaula alhaqi ni kauli ya haki kama ilivyotokezea, kama Mwenyezi Mungu alivyotaka, na mwenyewe anathibitisha zaidi na kubainisha kwamba ilikuwa qaula alhaq. Na wengine wakasema la, ikiwa qaulul haqi kwamba yote haya ni kauli alhaqi wallah, kauli Allah, au ikiwa haki ya mwanzo kauli ya haki sio batil, la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi, yani maneno ya Mwenyezi Mungu, tanzili kutoka kwake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun, alladhi fihi yamtarun, ambayo katika maneno haya wanaifanyia shaka. Yamtarun, mirya, raib, shak, dhann, maneno mutakariba kuna shaka 50-50. Yamtarun kabisa, wana shaka nzito zaidi. Dhanna iko shaka, lakini kwenye kwa upande wa usahihi zaidi nadhani, lakini huenda kasi dhana ina uzito zaidi katika na yote katika mirya wa shak wa raib, la raiba fihi hudan lilmuttaqin ila akhiri. Na hapa yamtaruna, Mwenyezi Mungu anasema haya maneno, anasema kwamba ni qaul alhaq, lakini wao fihi fi hadha alqaul yamtaruna, tia shaka, hayakubali. Ndio kwa maana zikatokea factions chungu zima, ahzab, ikatokea fasail mbalimbali, yani makundi zikawa nini, utaona madhehebu kadha wa kadha, na kila moja na bilifu yake tofauti na bilifu ya wenziwe, kama tutakuja kuona zaidi. Dhalika Isa ibn Maryam qawl alhaq alladhi fihi yamtarun. Alafu Mwenyezi Mungu anaisupport zaidi ile kwa qala inni abdullah, tena kisha akasema nini? Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, ittikhadhu Allah alwalad huwa ishrak billah, kumshirikisha. Kama Mwenyezi Mungu ameichukulia mtoto, ameifanyia mtoto, na hali yeye ndio kaumba kila kitu. Unapokuja kauli kama hizi, unapokuja katika kauli kama hizi, kauli hizi pale pale tia subhana. Jambo lolote linampunguza sifa zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe jambo hilo lipinge kwa subhanaka ya Rabb, subhana. Tazama kule kuja wama qadarullaha haqqa qadri katika sura Zumar, hawajamkadiria wallahi Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumkadiria na uwezo wake na nguvu zake za ukamilifu na nini. Wama qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah, ardhi yote iko katika kabdha yake, katika kukamata kwake, kushika kwake Mwenyezi Mungu anashika kama mchezo. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah wasamawati zote hizi, wasamawati matwiyatun matwiyatun biyamini, tazikunja kunja kwa mkono wake kulia. Kuja nini hapo? Ma qadarullaha, atia subhana, aliyetakasika. Hapa anasema nini? Ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhana. Vipi Mwenyezi Mungu ataichukulia mtoto na yeye aliyetakasika, asiyetaka mtoto, lam yalid wa lam yulad, subhanahu subhanallah. Sasa basi, Ili kuweka sawa ufahamu zaidi kwamba Mwenyezi Mungu hahitaji mtoto, ndio kwa maana akasema nini? Idha qadha amran fa innama yaqulu lah kun fayakun. Akishapitisha hukumu yake, akishapitisha qadha yake kwa jambo lolote lile, amran ay amr, jambo lolote, imekuja mfumo wa nakira, indefinite. Idha qadha amran, basi Mwenyezi Mungu anapolihukumia jambo, fa innama, kwa hakika, yaqulu, husema, lahu lihadha al-amr, ni jambo hilo, kun, kuwa, fayakun. Hivyo hilo kun nalo kubwa, kwa sababu kuna kaf dhamma ku na nun saknan kun, maana harufu mbili hizo, harufu mbili na harufu moja, lipi lilokuwa jepesi zaidi na haraka ku, hata kabla ile kaf, wa amruhu baina alkafi wan nun. Ndio anasema akipitisha amr jambo, fa inma yaqul lahu kun. Hilo jambo lipi hilo jambo ambalo aliambia ndo kwanza aliambia kun alafu liwe hilo? Kwa nini? Kwa mintarafu ya upeo wa ufahamu wetu na nguvu zetu za kuweza kunini ku conceive mambo, kuweza kunini kufahamu. Lakini Mwenyezi Mungu yuko katika ilmu yake, katika kadari yake, katika kila kitu tayari hilo jambo walilidhihirisha tu mbele yako yetu, ndio kaambwa kun fayakun, lakini Allah mwepesi zaidi uko hayo. Basi hili nini kutufikishia maana ambayo inaweza kwenda sambamba na uwezo wetu wa ufahamu. Na lakini kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kisha kikadiria, kisha kihukumia, kishapitisha kadha yake. Idha qadha amran fa innama yaqulu kun fayakun. Akitaka jambo usema kun tu, yani najichukulia mtoto, yani ili kuelezea hii aya ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Nasema min hii idhafa nyongeza, lakini nini ukifikiria unaweza kusema ma kana lillahi yattakhidha waladan, lakini hata chochote cha kuitwa kitu waladi, min yani kudogosha zaidi. Ma kana lillahi yattakhidha walad, na hali yeye subhanahu ametakasika subhanahu. Kwa nini? Kwa sababu idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hili neno yamtaruni imekuja kabla hapa. Yamtaruna hii kwamba wanatia shaka, na yote baada ya kusha kupaishwa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, ikaja sasa hapo tena mambo chungu zima yakadhihiri. Na Mwenyezi Mungu anasema hapa ma kana lillahi yattakhidha min walad subhana, anaitetea kauli ya kwamba yeye ni peke yake, Allahu ahadul wahidul ahadus samad. Kwa hivyo hapa alladhi fihi yamtaruna, kama kwamba anakutolea siri ya elmiria yao kule kushaka zao na yale ambayo wanayotoa wao dhidi ya ile kauli alhaq aliyotaja juu hapa, ni kwamba hebu niambie mtu anaosoma kauli alhaq alladhi fihi yamtarun, wanatia shaka ndani yake, halafu baadaye akaeleza ina maana katika hiyo shaka yenyewe ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Fahamika shaka kwamba watasema Allah ana mtoto kwa njia ya Bibi Maryam. Inshallah tunaendelea. Kwa hivyo unaona kwamba aya inayofuatia baada alladhi fihi yamtaruna, ma kana lillahi an yattakhidha min walad, haiwi, haimpasikii kwa Allah, yani haiwi Allah an yattakhidha min walad, aina yote ya mtoto, min walad. Wanasema min hii nyongeza, ma kana lillahi yattakhidha walada min walad, chochote kinye kuitwa walad basi haimpasiki, haiwi yattakhidha walad. Na hapa ndio inakuja subhana, subhana aliyetakasika Allah subhana. Wakati chochote kinachopunguza sifa za Mola, ukamilifu wake, sifa za utukufu wake, sifa ya uwezo wake, kadari yake, sifa yote ambayo kumfanya Allah mdogo kuliko vile alivyo mwenyewe subhana, kauli subhana inaingia kati hapa, na ndio kwa maana utaona zimekuja subhana chungu zima katika Qur'ani kama tulivyoelezea kabla.
Sabaha lillahi, toka zamani mtakasa Allah, ma fi samawati wal ardi wa ma fi samawati wa ma fi al ardi. Unasema ma fi samawati wa ma fi al ardi, vilivyomo ndani ya mbingu zote na vilivyomo ndani ya ardhi. Au unasema ma fi samawati, yalikuwemo ndani ya mbingu yote na ardhi nzima, wal ardhi bila ma fi, na ardhi yote bila kusudiwa binadamu. Binadamu ni kitu cha mwisho kabisa. Ukitizama utukufu vitu ambavyo viumba, antum ashaddu khalqan min sama bana, wewe hutofikia chochote, innaka lan takhrika ardha wa lan tablugha aljibala tula, la huwezi kupenya ukafika chini ya ardhi chini, wala utofika ukubwa wako kama jabali, si chochote. Antum ashaddu khalqan min sama, nyinyi mna maumbile yaliokuwa na nguvu makubwa kabisa mbingu banaha mjini. Kwa hivyo binadamu wakati mwingine hutajwa inapokuwa anataka kutajwa, kwa sababu yeye ndio lengo la kuwekwa ardhi kwa ajili ya binadamu kujaishi. Aliposema Mwenyezi Mungu malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lakini hapa chochote kile kinachokuja ikaja subhana sabaha lillah, vyote vilikuwa mbinguni na juu, yusabbihu lillah hivi sasa, zamani hivi sasa, yusabbihu lillah. Aya ngapi? Sura mbili tatu zimekuja yusabbihu lillah ma fi samawati wal ardi malik al-qudus, na nyinginezo yusabbih, sabaha yusabbih, alafu ikaja mfumo ule subhana alladhi asra bi'abdihi layla. Kila inapokuja sabaha yusabbih, basi ile jambo kubwa linatajwa, jambo ambalo haliingili katika akili yako, haliwezi kuwa ila ule uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kutia neno subhana alladhi asra bi'abdihi min almasjid haram ila almasjid laylan, sehemu ndogo ya usiku, sio al-layli yote, laylan, part of the night. Subhana, ukisikia subhana khalas, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Na ndio kwa maana ikhtilafu iliyokuja watu, hal kenda kwa roho tu au kwa kiwiliwili? Ya naomba kila kitu kun fayakun, kitu kinamshinda kumchukua kwa kiwiliwili. Subhana alladhi asra bi'abdihi. Ingelikuwa masala kwamba ni kwa ndoto tu, ingelikuja mfumo mwingine, si abdi mwenyewe hasa kachukuliwa. Unapozungumza abdi unakusudia ni jasad wa ruh na kila kitu. Bi'abdihi laila min almasjid haram ila almasjid aqsa. Kwa hiyo imetumika subhana. Ukisema subhana khala, kilichotajwa chote nakubali, usaddiq. Na kwa hivyo ukaambiwa kwa yote kuja, halafu sabbih sabbih isma, na wewe kwa hivyo unaambiwa na wewe pia sabbih, mtakase Mola wako, tukuze. Sabbih isma rabbika ala, fasabbih bismi rabbika alazim. Kwa hivyo ukitizama hizi tasbih inakuja pahala kutaka kukamilisha utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa kauli yako, kusema subhana subhanahu. Kwa nini? Kwa sababu idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, anapopitisha amri yake husema tukuliambia ile jambo kuwa, fayakun, na kuwa. Na kama tulivyosema kun ni neno kubwa bado, maneno harufu mbili, kaf dhamma na nun sakina, ku n kun. Hiyo ku peke yake ingelikuwa nyepesi zaidi na haraka zaidi, lakini Mwenyezi Mungu anasema idha qadha amran, anapohukumia jambo liwe amran, hiyo hilo jambo ni lipi? Jambo ambalo bado halijaambiwa kun fayakun. Ina maana kwamba hili jambo liko zamani katika nini? Katika qadha yake aliyopitisha kabla hata kuumba chochote, akapitisha kila jambo liwe, lakini kulidhihirisha mbele yenu nyinyi mkafahamu binadamu, anakwambia hilo amri la kuhusu wewe, basi Mwenyezi Mungu anataka kulileta mbele yenu, ndio niambia kun. Anataka kumleta Isa sasa alayhi salam mbele yenu, kun ya Isa, kuwa mimba, nenda Jibril kampulizie roho, nenda nani kwa Bibi Maryam, mzae kwa muda kadha, zungumza wewe mtoto. Haya amri yote katika umuru ambayo Mwenyezi Mungu kishayapanga, idha qadha amran, kishapitisha amra, kukuletea maana wa wepesi wewe kufahamu, wewe mwenye kusikiliza. Anakwambia hili jambo akitaka Mwenyezi Mungu, usifikiri nataka muda gani nichukue, nataka dakika 5 ili dakika 1 kwa la wallah, kwa Mwenyezi Mungu kun fayakun. Kwa Mwenyezi Mungu kasema huwa alayya hayyin, kwa ufahamu wetu binadamu, jambo hili kwangu mimi ni jepesi. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna zito na jepesi, kwa Mwenyezi Mungu yote kwake kun fayakun. Lakini ili kwa ufahamu wetu lifike ikaingia katika akili zetu, basi tunaambiwa kwa hilo wenyewe mnaliona gumu, kwa Mwenyezi Mungu kila kitu ni hayyin.
Kwa hivyo hapa ma kana lillah an yattakhidha min walad subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Na tumesema maneno haya Allah anaelezea zaidi baada ya kusema kwake utotoni. Sasa hivi kusema kwake nakuja unakishafika wakati wa kupewa ujumbe na kufikisha ujumbe kwa watu, tabligh. Hapa wanasema waambie hivi, wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, na mjue kwamba Allah, na kwa hakika kwamba Allah ni Mola wangu mlezi, wa rabbukum, na Mola wenu mlezi, fa basi fa'buduhu, mumabuduni. Hadha siratu mustaqim, hii ndio njia iliyonyoka ya kufikishia pale unapotaka kwenda. Wewe binadamu, nini lengo lako? Uishi milele hapa duniani? La, Mwenyezi Mungu kisha kupitisha amri ili kwamba umri wako umewekewa wa kuishi toka kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako. Khalas, hii dunia fan, kila kitu kitatoweka, kullu man alaiha fan. Kwa hivyo lazima liko lengo kubwa zaidi kuna ambition liko kubwa zaidi, kuishi starehe. Leo magonjwa, leo udhaifu, leo kusahau, leo kupoteza, leo haya yote haya ya kidunia, lakini kule hakuna yote haya. Maisha ya milele ya starehe, hakuna kwenda choni, hakuna nini, hakuna kuchoka, hakuna haya yote ya binadamu hapa duniani. Ya huku bora zaidi. Hiyo ndio siratu mustaqim ya kufikisha pahala ambapo kupata radhi za Mwenyezi Mungu akakuweka pahala pa starehe za milele. Inna rabbi rabbukum fa'buduhu fa'buduhu, hadha siratu mustaqim. Na ukitizama aya hii tutaona pia imekuja mara tatu, imekuja katika Al-Imran na imekuja hapa Maryam na iko katika sura Zukhruf. Tazama Maryam inasema nini? Al-Imran. Tazama Al-Imran inasema nini? Al-Imran inasema katika aya ya 50, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa musaddiqan lima baina yadayya, na ninasadikisha yaliyokuwa kabla yangu, min at-Taurat, katika Taurat, aya 50 Al-Imran. Na nimekuja kusadikisha na haya kama ilivyokuja katika sura nini? Katika sura As-Saf, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum, enyi watu bani Israila. Na hapa imekuja ya bani Israila. Ilipokuja idh qala Musa liqaumi, kabla aya hii katika sura As-Saf, wa idh qala Musa liqaumihi, liqaumihi, kwa sababu Musa ana belong to kaumu yake lakini huyu he doesn't belong to them. Isa mtu unasabu yake unakwenda kwa baba, na yeye hana baba. Na hii ijaz katika Qur'an. Umekuja qala Isa liqaumihi, la, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil, nakwambia ni nyinyi, mimi si wenu wala hamtuweza kunitia katika listi yenu, lakini mama ni bani Israil, na mtu ananasibishwa kwa baba si kwa mama. Kwa hiyo qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaykum, hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurah, nikisadikisha yaliyokuja kabla yangu mimi katika Taurati, na Taurati aliyoshusha Mwenyezi Mungu, sio Taurati katika five books of the katika of the Old Testament, Agano la Kale. Haya tunaona yamo mengi ambayo yalikuja katika uhakika na yamo mengi ambayo si katika. Tunasema sisi at-Taurat kile ambacho Mwenyezi Mungu alimshushia Musa alayhi salam, ikawa mitume iliyofuatia baada yake akawa wanafuata, akiwemo ndani yake Yahya, akiwemo ndani yake Isa alayhi salam. Lakini Isa achukue yale aongezee na atakayopewa katika Agano Jipya, nayo nini? The New Testament, achukue na ili kutubali wa musaddiqan wa mubashiran birasulin yati min ba'di, na mtume atakayekuja na bashiria watu kwamba atakuja baada yangu mie, ismuhu Ahmad. Kwa hivyo Musa kaletwa Taurati, na hiyo ndio tunasema Old Testament, al-Ahd al-Qadim. Halafu na nini, na yeye kaletwa Injili, al-Ahd al-Jadid, the New Testament.
Wa mubashira birasuli yati min ba'di, atakubashirieni mtume atakuja baada yangu mimi, ismu Ahmed, atakuja na last testament, Old Testament, New Testament, Last Testament, nayo Quran. Kwa hivyo hapa kaambia haya maneno, waliuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, nimekuja kukuhalishieni yale yaliyoharamishwa kwenu. Wajitukum biaya, na nimekujieni na aya, biaya na miujiza na ishara, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu mlezi. Na ishara yote, miujiza yote Nabii Isa anaingia katika aya. Ikiwa katika kufinyanga udongo akasema qul tayran biidhnillah, alafu anaruka. Ikiwa kuponesha wagonjwa wakoma sinani, ikiwa kuihya almauta, kumhuisha mtu aliyekufa, ikiwa yote haya katika jumla ya ayati za dalili ya kuonesha utume wake. Jitukum biayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Namba moja, mcheni Allah, nitiini mimi. Wa inna Allah, katika aya yetu ya Maryam, inna Allah rabbi rabbukum fa'buduhu. Na hiyo fa'budu maana yake ittaqullaha ati'un, ndio maana yake mwabudu. Mkimcha Mwenyezi Mungu mnamwabudu, mkinitii mimi nakupelekeni kwenye yale ambayo anayotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mnakuwa mnafanya ibada. Fa'budu hadha sirat mustaqim, ndio yote ndio njia mustaqim. Lakini halafu ndio inakuja hapa akaelezea katika aya 51 Al-Imran, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Ile sirat mustaqim fattaqullaha ati'un, maana yake nini? Mjue kwamba Allah, hakika Allah rabbi, mola wangu mlezi, wa rabbukum, na mola wenu mlezi, fa'buduhu, bas muabudun, hadha siratu mustaqim. Kwa hivyo aya iliyokuja katika aya 36 Surat Maryam ni sasa na aya iliyokuja katika Surat Al-Imran aya 51, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratu mustaqim. Tayib, hapa baadaye katika aya yetu hii surat nini, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, ambayo inshallah itakuwa katika sharh ya darsa ijayo. Wamekhtalafiana al-ahzab, hatusemi sasa hivi hii ikhtilafu hii ukilinganisha na katika Al-Imran ilivyokuja aya 52, falamma ahassa Isa minhum al-kufr, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala, basi alipohisi kuwa kati yao, minhum, miongoni mwao, kati yao pana ukafiri, kuna ukafiri ndani yao. Ahassa, ihsasi ya mtume, sio ihsasi ya mtu wa desturi, ihsasi ya mtume kuhisi kwamba kuna hivi, huyu ni mtume. Na mitume mara nyingi hawazungumzi kwa wapendavyo wao tu, wama yantiquna anil hawa, yani hasabi rasul sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa, kama ilivyokuja in huwa illa wahyun yuha, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika tukifananisha hapa na kwamba Isa kuhisi kwake kajua kwamba hapa nataka kuclarify mambo, nataka kujua wadhih biwuduhu. Qala, pale pale atakuona ukweli, mtihani anafanya, man ansari ila Allah, alisema pale pale kwamba ni nani wasaidizi wangu kwa Allah, ansari ila Allah. Qala alhawariyun, masahaba wa Isa wanaitwa alhawariyun, wale wanafunzi wake, wafuasi wake. Qala alhawariyun nahnu ansarullah, sisi wasaidizi wa Allah. Wamesema amanna billahi washhad bianna muslimun, tumeamini. Na hapa yupo hai na wanafuata wako pamoja nayo. Masala ilikuja nini baada ya kuondoka, baada ya kupaishwa. Kwa hivyo ikiwa katika hii surat Al-Imran tumeona alivyokuja hivi, na katika surat Zukhruf pia imekuja. Katika surat Zukhruf tunasoma nini? Tunasoma aya yenye kusema nini? Aya 63 surat Zukhruf, na kabla yake imeeleza pia aya nyingine kwamba kuja kwa Nabii Isa katika aya 61, wa innahu la ilmun lisaa, na kwa hakika yeye ni alama ya saa ya Kiyama. La ilmun lisaa bimaana kwamba ataposhuka tena, ataposhushwa ili aje kufa mauti nini, wa yauma amutu, sio yauma yuktal, kuuliwa, siku nitakayokufa baada ya kushuka kwangu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tumesema jana.
Aliposhuka tena, lakini kushuka kwake sasa kiama kinakurubia. Hiyo la ilmu lisaa, wa innahu la ilmu lisaa fala tamtarunna biha, msije mkatilia shaka kuhusu jambo hilo. Wattabi'un, na nifuateni. Anahimiza Nabii Isa, hadha siratu mustaqim katika aya 61 61 Sura Zukhruf, hadha siratu mustaqim, hii ndio njia iliyonyoka. Halafu baadaye falamma jaa Isa bilbayinat, alipokuja aya 63 Isa na dalili zote, qala qad jitukum, nimekujieni bilhikma, jitukum bilhikma, nimekujieni na hikma zote, waliubayina lakum ba'dha alladhi takhtalifuna fihi, na nije nikubainishieni na kukuelezeni baadhi ya yale mliokuwa nini mkikhtilafiana. Baadha alladhi takhtalifuna fihi fattaqullaha wa ati'un, mcheni Allah nitiini, kama Al-Imran, fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi rabbukum fa'buduhu. Na hapa hiyo fattaqullaha wa ati'un inna Allaha huwa rabbi, na kusisitiza zaidi kwa huwa, si mwingine. Inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu, basi muabuduni. Hadha siratu mustaqim. Aya 61 imekuja hadha siratu mustaqim, na kusisitiza zaidi katika aya 64 tena, inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratu mustaqim. Kule tumeona falamma ahassa Isa minhum al-kufr, sio alipohisi kuna kufur. Hapa katika sura Zukhruf anasema ni fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Ala, kule hasa kufur unganishe na hii hasa unganishe katika Maryam ilipokuja fakhtalafa, Surat Maryam aya 37, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim fawailun lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim, fawailun wale wao. Tutaelezea darasa ijayo hii, lakini hapa pia anatuambia fakhtalafa ahzabu min bainihim fawailun lilladhina dhalamu min adhabi yawmin alim, fawailun lilladhina dhalamu, hawa wote wamedhulumu, wamejidhulumu nafsi zao, min adhabin alim, min adhabi yawmin alim, adhabi yawmin alim. Hapa kasema nini? Min mashhadi yawmin adhim. Haya katika darasa ijayo inshallah tutafafanua zaidi. Kwa hivyo siku zote unaposoma aya hii, inna rabbi wa rabbukum wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha sirat mustaqim, kumbuka katika aya 50 51 Surat Al-Imran, kumbuka katika aya 61 64 Surat Az-Zukhruf, halafu unganisha pamoja na hii ya aya 30 37 katika Surat Maryam. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.